Sheria ya dini yetu tukufu ya Uislamu imeweka hukumu, adhabu ya ushoga ni kuuawa. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi, mtakayemkuta anafanya kitendo kile kilichofanywa na watu wa Nabii Lut, muweni mfanyaji na mfanyiwa. Kuonyesha tendo hili ni baya. Mtume Muhammad, mwanadamu mwenye huruma nambari moja duniani, hukumu aliyoweka katika dini yetu tukufu ya Uislamu ni kwamba anayemwingilia mwanaume mwenzake au anayemwingilia mwanaume mwenzake au hata atakayemwingilia mwanamke kinyume na maumbile, mfanyaji au wawe na mfanyiwa au wawe. Kuonyesha kwamba jambo hili ni baya kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wa Nabii Lut walipoanzisha sunna hii mbaya, sunna maana yake kilugha njia jamani, watu wa Nabii Lut walipoanzisha njia hii mbaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, enyi watu wa Lut, hakika mmekuja na uovu, mmekuja na uchafu, mmekuja na uvundo ambao hajapatapo mtu yoyote kufanya kabla yenu katika walimwengu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akalipinga hilo, akawaambia innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun, enyi watu wa Lut, hakika nyinyi mnashangaza sana, mnawajia wanaume wenzenu kimatamanio na mnawaacha wanawake wazuri wamejaa, hakika nyinyi ni watu waovu sana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaponda watu wa Nabii Lut, na si kuwaponda tu, akawaletea janga, adhabu, aliwaangamiza ndugu zangu kwa maangamivu makubwa kabisa, maangamivu ambayo haijawahi kutokea. Sheikh anasema ya kuwa katika maangamivu walioangamizwa watu wa Nabii Lut alayhi salam, Allah amewakusanyia aina zote za maangamivu na maangamizi. Kwanza aliyageuza majumba yao kuyafanya juu kuwa chini. Pili, akawatia upofu wote.